Okay, Richstar hapa, wakati mwingine tena tunakutana katika tutorial za graphics design kwa Kiswahili, na kama kawaida lengo langu na malengo yangu kabisa ni kukusaidia wewe unayetazama kuja kuwa au kupata idea kuhusu masuala mazima ya graphics design. Kwa hiyo tunasaidiana, tunapeana ushauri na mambo mengine yanakuwa yanaendelea. So na leo nina furaha sana kwamba nitashare plugins za Adobe Photoshop ambazo napenda sana kuzitumia ili ujue kwamba ninapotengeneza picha zangu ni plugin gani, kwa sababu kama tunavyojua plugins ni software ambazo zinasababisha au zinapelekea kazi yako kwenda haraka na kwa urahisi zaidi. So mimi katika Photoshop natumia plugins mbili tu ambazo kwangu naweza nikasema ni the best. So bila kupoteza muda, plugin kabisa ya kwanza ninayoitumia mimi ni inaitwa, nikienda kwenye filter, inaitwa Imagenomic, ambayo nikienda kwenye Imagenomic kuna plugin inaitwa Noiseware. Noiseware maana yake ni nini au ina kazi gani? Kama unavyoona picha yangu hii ina, ukizoom out unaweza ukaona hivi kuna kama vumbi vumbi fulani hivi. Sasa hili vumbi kwa lugha ya kitaalamu tunaita noise, maana yake ni uchafu. Sasa unawezaje kuutumia kuutoa uchafu? Njia rahisi ya kuutumia zipo nyingi, lakini rahisi zaidi ambayo mimi huwa naitumia ni kutumia plugins ambayo yenyewe imekuwa designed kwa ajili ya kutoa noise. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitaenda kwenye filter, nitaenda kwenye Imagenomic, nitaenda kwenye Noiseware. So katika hii Noiseware unaweza ukaona, au nikiweka hivi unaweza ukaona katika kola hii kuna uchafu uchafu, na ukija hapa unaweza ukaona hakuna uchafu, kwa maana hii hapa ni kabla plugin na hapa baada ya plugin kufanya kazi yake. Na huku kuna preset, unaweza ukaseti default, unaweza ukaseti portrait, film grains zote, lakini mimi natumia full, yani strong color noise, stronger color noise, yani zile noise ambazo zimetokana na hiyo bahati mbaya ulipopiga picha yako. Kwa hiyo hii ndo napenda kuitumia. So nikiweka okay, baada ya hapo automatically itafanya processing. Baada hapo kufanya processing, unaweza ukaona kabisa kuna tofauti kubwa baada ya kuweka ile plugin, na imetoa kabisa noise zote. Very simple, very easy. Hiyo plugin namba moja. Plugin namba mbili ambayo napenda sana kuitumia ni plugin kutoka kampuni ya Adobe, anamaanisha kampuni ya Google, ambapo wana plugin hii inaitwa NIK Collection. Yaani ni collection, ni plugin lakini ndani na a lot, a lot of preset na ma plugin madogo madogo ndani yake. Kwa kuna Analog FX ambayo hii ni analog, inatumika sana kutengeneza picha ambazo ni zinaonekana kama analog, inamaanisha picha kama za kizamani fulani hivi. Kwa hiyo inategemea unavyofanya project yako. So unaweza ukaona hapa ni hizi ni preset za muonekano kama wa picha za kizamani. Kwa hiyo kazi yako tu wewe ni kuselect, itarodi. Ni plugin kubwa kidogo, kwa hiyo kidogo inahitaji urodi vitu hivyo. Lakini ukiachana na hiyo tena, ukienda hapo hapo kwenye filter, NIK Collection, my favorite plugin ambayo naipenda kuitumia sana ndani ya hii NIK Collection inaitwa Color FX Pro. Yani hii ni very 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 fantastic kuitumia kwa sababu inakupa collection za rangi nyingi sana ambazo wewe kazi yako ni kuselect, tunataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Kwa hiyo unavyoona hapo ina load, itarodi kidogo, itachukua muda kutokana tu na uwezo wa kompyuta yako. Kwa hiyo unaweza ukaona nikiselect hivyo, unaweza ukaona hivyo hivyo. So naweza nikasema nataka hii hapa, naweza nika adjust baadhi ya vitu kama hivi, contrast nanio, brightness naweza nikaongeza nikapunguza. So hii plugin ndo the best. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare video zangu, na kualike jamaa na marafiki wote ambao nahisi masomo haya yatawahusu na kuwasaidia waweze kunufaika zaidi. Pia Chini hapo nitaweka link ambayo unaweza ukapata hizi plugin.